E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wolper pamoja na Aunty Ezekiel. Wameweza bwana kwa pamoja kuposti video ya Kajala Masanja, ambapo leo Kajala bwana anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio? Anatimiza au katimiza miaka 43. Watu hawaamini, lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba eti Kajala Masanja bwana kaji punguzia umri. Eti watu wanasema kuwa na miaka 45, lakini watu wanasema hapana, Kajala Masanja kamzaa Paula na miaka 19, sasa hivi Paula na miaka 24. Ukijumlisha hapo inakuwa miaka mingapi? So utagundua ni miaka 43, au sio? Yo, sasa hapa Wolper bwana ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram hii video na kuandika kwamba hi Kajala Masanja, hi Kajala Masanja. Akaandika hapa loloiti. Haya, anasema love you so much my baby, ishi sana, namwombea furaha yenye mafanikio na amani, Mungu akutunze kipenzi changu. Alafu akamtagi hapa Kajala Masanja. Kajala akamjibu Wolper kwa kumwambia kuwa mimi nakupenda sana. Alafu akaweka emoji ya makopa kama yote ambako huyu hapa akaja akasema namuombea maisha marefu yenye furaha. Huyu akaja akasema wow, mpaka raha, happy birthday Kajala Masanja, happy birthday to her, more life more success. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema Teresa ametisha sana. Huyu anasema Teresa, watu hapa wamecheka kweli kweli hii video ambayo kaiposti Wolper kipande cha Teresa. Haya, huyu akaja akasema kuwa nasubiri nifikishe hiyo third floor, marafiki zangu wavae pajama. Huyu akaja akasema tutakoma mbona kwa sababu kwamba ila twin. Huyu anasema kwamba kujiamulia mambo hujambo. Haya, huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema ila Teresa uwi, kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema kiboko ya mavyakula. Huyu akaja akasema jamani, mama Steve wa Barnaba ni mzuri kweli kweli. Teresa hawezi kuvunga hata kwa dakika 10. Huyu anasema ila Teresa. So watu hapa wamemzungumzia kweli kweli Teresa. Haya, huyu anasema kwamba huyo wa mwisho kwenye kula keki ni mimi kabisa. Huyu akaja akasema sema anti anasapoti sana wenzie. Huyu anasema kwamba mna uhakika Teresa aliwaachia chakula au alikula chote? So hapa watu wamefurahishwa kweli kweli na Teresa. Huyu anasema happy birthday Kajala Masanja. Huyu hapa anasema happy birthday mama, we love you so much. Happy birthday my love, furahia siku yako mwaya. Huyu akaja akasema happy birthday Kajala, happy birthday Balozi, happy birthday Lavi. Huyu anasema happy birthday kipenzi changu, happy birthday tajiri. Happy birthday Auntie Kiki. Huyu anasema happy birthday to Bibi Amara. Huyu anasema kuwa happy birthday kipenzi, ishi miaka mingi sana. Huna baya, bi mzuri, happy birthday. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema happy birthday sister Kajala. Nakutakia blessings, happiness, afya nzuri, mafanikio siku zote. Anasema hata katika huu ukurasa wako mpya basi uwe ni ukurasa wenye opportunity, joy, financial blessings. Anasema enjoy your special day and keep shining Kajala Masanja. More life my baby, happy birthday beautiful, happy birthday Bikidude wangu. Anasema ishi sana huna baya. Anasema happy birthday to see you Shem, happy birthday to you Shem. Okay, uishi sana kwa ajili yetu. Happy birthday Frida, happy birthday Kajala, more life big superstar. Huyu anasema happy birthday baby girl, happy birthday to many more years of happiness. Huyu anasema kwani wewe si uko na mjukuu? Huyu anasema ndio, kwamba ndio asikumbuke siku yake ya kuzaliwa jamani. Huyu anasema happy birthday Kajala, happy birthday beauty. Anasema more blessing. Huyu anasema shikamo bibi, happy birthday pacha wangu, happy birthday sexy bibi, happy birthday queen, happy birthday bibi Amara. She is 45, lakini kama na miaka 25.
Ana miaka 43 bwana, sio 45. Huyu anasema Queen, Mungu azidi kukuweka. Happy birthday Mama P, we love you so much. Happy birthday my queen. Anasema haya bwana, eti Mbunyi imefikisha miaka 43 na bado inawasumbua vijana. Huyu anasema kwamba ambia vijana waache kusumbua, waache kumsumbua kozi yule muuza korosho anatuamini kwamba kozi yule muuza korosho anatuamini. Anasema he is in love. Kumbe maigizo, mradi vitu vyake viende upo. Okay. Anasema sijapenda hata kama mtu humpendi. Anasema amtamkie mazuri. Haya, happy birthday bibi Amara. Bibi yake Amara, hongera sana kwa kuongeza mwaka mwingine. Happy birthday to you. Bibi shikamo. Huyu anasema happy birthday. Kajala Masanja. Huyu anasema familia ya matapeli. Kwamba familia ya matapeli bado Mario kuulizwa. Huyu anasema wamekutapeli nini? Huyu anasema aski konde. Haya, huyu anasema kwa niaba ya Harmonize, happy birthday to you. Happy birthday to you Mama P. Happy birthday baby. Huyu anasema happy birthday, happy birthday mrembo wa siku zote. Huyu anasema halafu yuko single. Happy birthday mama. Be blessing mama, be blessed Mama Paula. Happy birthday mama. Huyu anasema happy birthday my beautiful. Happy birthday queen. Happy birthday to you. Anasema happy birthday my darling, enjoy your day. Happy birthday kipenzi. Happy birthday K Kajala Masanja. Mungu akutunze, una moyo mzuri sana. Happy birthday twini. Tarehe 22 mwezi wa 7. Happy birthday love. Anasema nimetumwa na Zara Boy. Pass me weed. Kukutakia heri ya kuzaliwa. Pia uache kumdharau kisa ye mdogo. Happy birthday. Huyu anasema Konde yuko wapi jamani? Huyu anasema hiyo comment ndio unayotafuta comment wewe. Huyu anasema wakamalia kabla ya birthday party kuisha, pita Insta story. Okay. Huyu anasema age is Grace, Bibi Amara. Anasema July baby, gather here. Huyu anasema happy birthday hugs. Anasema happy birthday beautiful, happy birthday K, endelea kuwa moyo na moyo safi, kwamba Mungu aendelee kukubariki. Mama Paula, birthday ikiisha uje unywe uji, nauza uji wa ulezi, mchele, chocolate, nazi, karibuni sana. Okay, happy birthday Queen Mother, happy birthday my auntie, Kajala Masanja, happy birthday. Huyu anasema nasemaje huyo, another one, another plus one, bi mkubwa, queen and more. Huyu anasema kwamba nasemaje, unapenda kumsumbua sana Konde Kajala. Happy birthday to you my love, ndugu yangu, love you so much. Uokoke sasa Kajala, kipenzi changu, rudi kwa Yesu.